Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Huko unasikiza Baraka1 TV, Jidi Kizenga Tembele, King Said One King from USA, Dedone Butoto, Mashaka Yamba, Kiza Salum, Kizabe Ayeba, Kashosi kutoka Australia, ukiwa unasikiza B1 TV, na ni muda ambao tunasikiliza mitazamo ya wananchi wana nini.
Papa Rajabu, mie saa yote usiku mchana minakuwa niko napata information na madéclaration zako, me siasikiaka hata avis yangu unaitia kumédia. Hata ulize hivi, adui ataimpose baba yetu wa nchi Président Tshisekedi Tshilombo, kuwa na mwimpose benye abo banapenda. Sasa nashe baba yetu anatuwaziaka nini? She bote bwenye tuko mu Est, tukienda mpaka Mukishasa, twende tubakia Mukishasa, Kinshasa itakuwa ai, itakuwa na désordre juu maana Kinshasa tu ndio kunabakia amani na Uvira, Fizi, Baraka ndio kwenye kutoa amani, na shie huku kwenye tuko tunateseka. Sasa adui ataimpose mwenye mwingine namna gani? Mwizi ataimpose mwenye nyumba conditions zenye mwizi anapenda ingine, ijapokuwa mwizi kuna iba na naenda. Papa Rajabu, émission yako tushegabula pasi za mingi na tunakuheshimia na info zetu na déclaration zetu kuna zitia kumédia. Sasa Papa Rajabu, unaogopa basi kufungie émission, ijapokuwa ulifungule émission One TV juu ya mafamilia ziko mbali, tunakufata sana Papa Rajabu, usiwe na néglige information. Chichi di président wetu mkombozi, hatuna tena mkombozi mwingine sawa Fatshi Béton, hatuna tena ingine radio wala chaîne ya maana kuzidia One TV. Lakini émission bien nasikika mbaya, sasa tunakupatia kama info zetu au tazipitisha ku média déclaration ya bakaaji. Adui ataimpose chef de l'État wetu comme qui, hein? Ile ni faiblesse, ile ni faiblesse. Baba yetu naye anapata shimama sawa mzazi na kujiimpose mu nyumba yake sawa baba wa nyumba. Fatshi Béton ni baba yetu wa nchi yetu ya RDC na bulongo yetu hakuna pengine kututenda ishi. Tukiende chifasi ingine tutakuwa watumwa, metukishi mkongo yetu na Fatshi Béton yuko pale, ni nchi yetu. Papa Rajabu, kwa kutia ma information zetu na kutupatia maconditions juu nani chaîne endelee, utatuambia au tutafanya yote iwezekanavyo, mais malalamiko yetu ukuwe nipisha kwa info, usikuwe na négliger ma information. Papa Rajabu, ni Moizi anaita Goma tu asa zile information roho inaluma sana, roho inaluma sana.
Naam, jambo sana kaka Rajabu, ima uko salama? Na mimi niko salama, namshukuru Mungu. Kaka Rajabu, mimi maoni yangu gisi mimi naona kwa kweli hao Wanyarwanda washakamata Wakongomani kama vile tu ni viwelewele. Sasa na kukamata Wakongomani kama tuko viwelewele, kwa maana wanaona tuko kimya sana, yaani diplomasi njo tunagangania sana. Kwa kweli mimi sioni kama diplomasi njo itamaliza amani, italeta amani Kongo. Kwa kweli amani kuja kupatikana Kongo ni vita, ni vita kabisa, moto moto. Basi mwenye atamshinda mwenzake ndo huyo ndio mwatakuwa na ushinde, ndio kwenye amani itapatikania hapo. Lakini kusema madiplomasi, na ndio maana wako wanatuma watu wengine waende kupiga makudeta huko Kinshasa. Mimi kitu najiulizaga kwanza, hawa Wakongomani wa Kinshasa Wakongomani ama wanakuwaga ni kabila tu zingine zilikujaga Mkongo? Kwa maana hawanaga susi na nchi hata kidogo.
Jambo jambo mtangazaji. Sawa sawa, tunashukuru kwa kusikiliza matangazo kufatana na huo utaratibu wa huko Katare na huyo Chiwewe. Sawa. Langu la kutoa maoni ni kusema hivi, kwa nguvu zene sisi tumeonesha kuzuia M23 pale mwile eneo ya Uvira. Sawa, Wakongomani waone mbali kwa hali ene watoto wa Fizi na Uvira lene wamefanya kuwazuia pale, linaonesha hawa watu wa M23 hawana nguvu, hawa watu hawana nguvu, hawana nguvu. Sawa. Kwa hiyo masharti yenyewe wanatolea serikali, ni muda wa serikali sasa kusimama na kuunga wazalendo mkono, waunge wazalendo mkono, kwa sababu haiwezekani nchi moja mkae hemo serikali mbili, na wenyewe kutuletea hayo masharti ni kufatana na wameona serikali haina nguvu ya kuwapiga. Unasikia bwana? Inaonekana serikali haina nguvu ya kuwapiga. Sawa? Haviwezekani muasi kama vile muasi akuwa na kutilia masharti alafu wewe unayakubali, yaani uko unatembelea akili yake. Hivi kweli serikali tuko na serikali kabisa hivi. Uko unatembelea akili ya waasi kabisa.
Habari ndugu yangu Rajabu, umeshinda bie? Habari ya masiku. Basi moja kwa moja naomba niende kwa mjadala wa hao wahalifu eti wanataka miaka 8. Hiyo yote ni mipango ya Kanambe. Hiyo yote ni mipango ya Kanambe. Hiyo yote ni mipango ya Kanambe, hakuna mtu mwingine wala nini. Ni Kanambe huyo huyo, ni Kanambe. Sasa wajua kitu yenye itakuwa Rajabu, kila mwananchi wa Kongo na mtoto mwenye hajazaliwa, mi naona atakuwa na silaha, atajifunza kupiga silaha, yani atajifunza kila kitu, mambo ya vita sote hata sisi wazee wakongwe tutaingia kwa vita, hakuna mchezo.
Hamjambo tena huko kaka braza wangu, walendo wetu, Mungu aendelee kuwalinda. Wakongomani popote mlipo, Mungu awalinde, awaepushe na hizi za mashetani zenye hazina huruma na binadamu mwenzao. Ya, mi natoka saa mukazi nafuata information ya Kenzer yenye ilipita, maana yake si nikuwa niko mukazi singepata muda wa kuifuatililia. Antuka vrema vinaleta huruma sana. Mutu anatoka kunyumba si anakimbia, unakimbia adui, kumbe unaenda ingia tena mumikono ya adui kwenye unaenda na hakuachilia kikuona. Kwa kweli Mungu ahurumie hizi mashetani kweli. Na kweli njo wanasema se wanakia gomboa Kongo, wanaendelea wanaua bakongomani kuwamaliza, kisha se wawaachie njia kabisa. Naona kama njo pale naona mkongomani mwenye iko mwai grupe hii ya M23, mkongomani mwenye alizaliwa kwa baba na mama mwenye iko mwai grupe ya M23, sijui kweli, sijui kabisa.
Halo mzee wa Baraka TV, na kusoma na kusalimia kwanza. Jambo mzee, jambo. Habari ya kazi kule, Mungu aendelee kukuchunga na tunaendelea kufuata kila wakati. Nilitaka kuongea kidogo kupitia Papetu Katanga. Kupitia Katanga ni mzee Bakukima kwanza anajipresente hapa Katanga. Kupitia Katanga na swali yenyewe tuko nasikia kuma chaîne ingine ya pale Bukavu, kama ni mashine gani ya Ya mzee huyu na saulika kwanza njina lake kama Bauma, bale batu beko naongea kusheni yake ya kusema ke bananza funga ba généraux Katangais, bananza kufunga presque kubamba na muma ba ministre Katangais tout ça. Haiko vile. Shie ba Katangais tunasema hivi, tunakatala fuyo. Mwenye anakosa anafanya makosa selon loi ya mugini atafungwa. Shetu hapa ni unasema mie niku pembeni na bana na kwenye kunaishi familia ya Christian Tshiwewe, ni ndugu yetu kabisa ule. Kama ye bana mumbeba enda Kasambe, eko na bile ba musoupçonner bya bibaya, anapaswa kwenda kuexpliquer. Kama tena ana mobile bana mwachilia ni vile. Haina shie kwanza ku bale ba Rwandais banaanza kusemekana ya kusema ke tunajua tuko na shikele masauti hoteli. Ni batu ya M23 njo benye banakuwa naongea. Batu ya M23 benye balitoka benye Katanga beko kule na benye beko kule batu ya M23. Banakuwa banaongea beko na bamba bakatange banataka ku en général Grand Katanga banaingia tina mu niveau ya Kivu. Tuko na regretter sana selon comportement bale batu. Batu achie kwanza mashikio kimya, tuone vile tuko nenda na mugini. Tunakatala mauaji, tunakatala kumwanga damu chini, tunakatala fuyo hivi shie tuko hapa, tunakatala. Kama batakuwa na ile image ya Katanga, antuka bataona kia moto hapa Katanga. Tuko kimya, hatusemesemakanye tena, tunaanza kuangalia ni kimya. Na tuko na généraux wetu eko hapa, tunajua tuko na Eddy Kapend anafanya kazi vile inastahili. Na kila wakati beko na maîtriser mugini. Kama nataka kuta par exemple problème ya mzee Kyabula, kama eko na makosa yenye bana msoupçonner selon nani république vile naongea selon loi mugini, batamwita Kinshasa, nenda na jiexpliquer, après anarudia na kutumika kazi yake. Haina kuweka en général pale banakuwa banatumika, banapata pesa, banaiba, banaua, banafanya mauaji, banatupatia kashi peuple congolais nini? Shi tuko nateseka tu hapa Katanga, tuko na kuria mu article 15. Banatupatiaka nini? Eh? Bato achie kwanza ile makelele ya bale ba rwandophone, bale ba M23 bile beko naongea ke banaanza kumamba bakatange. Ye ule M23 bale beko nasemengeni bakatange ba wapi? Tune bafamia na kubajua wapi? Eh? Ni babumbafu sana, samani unirumie na shizoe kuchambula mutu. Eh? Akili yabo usio timamu, abarezone kitu mkichwa. Eh? Ile madamu ya batu nyo anaanza kubangaisha sasa mbichwa yabo. Eh? Mzee, fuatilia kwanza hii swali na utatupatia ko na subiri, najua unatuambiaka mambo ya mzuri na tunakutegemeaka sana na unasemaka mambo ya mtu uko na akili. Merci sana mzee wetu Baraka TV. Asante.
Kitu yenye nilitasemako kidogo ni kwa juu hii nani hii ngambo donc ya Uganda kusema donc bafungule mipaka. Donc hii ni politique ya kuona ke donc bana njo bataiba Kongo donc muzuri. Unayoake ni batu benye balikuwa banasaidia M23. Sasa na hapa ginzi bamisha bakubalia ke donc bapate njia ya kukuwa naingia Mukongo, banaingia donc Uganda, banacirculer sans problème. Donc ile ni kumaanisha ke donc vitu vyenye batakuwa naiba donc vyote vikwe navukia kule. Nao donc Bunagana jana njo ginzi vile vilikuwa na hii barrière ya hapa Kitagoma Ishasha, basi njo vile donc mambo iliendeka, usemi paka zote zinafunguliwa na banaruhusu donc barebelles kukuwa naingia Mukongo na banaenda Uganda. Donc ile donc il faut ba président bakuwe suja donc bakuwe macho naho. Hii donc ni ngambo donc ya kuiba mali ya Kongo, donc hapa njo inataenda tembea mzuri. Nao na ingine donc ile makubaliano yenye donc M23 inaomba useba bapatie ile miaka 8 donc na biko na diriger donc ile pays. Donc bakisha ikamata vile ni kuona ke donc kusema bata nani batashimika mipaka, bakishashimika mipaka kusema babatoshe na itakuwa problème. Na tena na wako naona na hii façon yenye président wa Uganda nafanya ya kufungula hii mipaka, donc njo pale banatapata milimo yote ya kufa nini donc ya kubasouhaiter, bakisha basouhaiter donc hii Nord Kivu bapate ginsi ya kuigawa.
Na mwani ambao tulikuwa tuko nayo kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane saa 12 kwenye habari zetu za moto asubuhi hiyo tarehe 12. Chao chao.